Kabisa tuje nafasi. Kuna nafasi ni kubwa, tunajishindilia mahali hapo. Walioko nje waingie ndani tumalizie. Inua mkono wako juu, sema Yesu asante. Hakika nimeuona mkono wako. Naomba usiniache Yesu. Uponyaji ni haki yangu. Hata baraka ni haki yangu. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo, kila atakayeniona kuanzia sasa sema akimbie. Kasirika, sema akimbie kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanatamani iwe hivyo? Inawezekana, iwezekana. Inawezekana. Haleluya. Liko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale tulikuwa tunasoma 5 kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema akina Anania alipokufa pamoja na Safira walipokufa, kazi ya Mungu ikasonga mbele, watu wakaogopa. Haleluya, haleluya. Hebu nisomee 12, Matendo ya Mitume 5:12. Biblia inasema watu wakawaogopa na kuwaadhimisha, hakuna aliyethubutu kufuatana pamoja na wao. Sema Yesu Kristo, niko mbele zako Yesu, naenda kujenga ukuta juu ya maadui zangu, juu ya wafanyabiashara wenzangu. Sema kuanzia sasa Yesu, ni saa ya kwenda kumiliki, ni saa ya kwenda kuteka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tusikilize hapo kwanza. Soma Matendo ya Mitume 5:12. 5:12.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa 12. Biblia inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwa kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani.
Endelea. Na kwa mikono. Endelea.
Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha.
Waliwaogopa na kuwaadhimisha. Sema Yesu Kristo. Sema niko tayari Yesu. Unikubali Yesu. Najua wako wanaonidharau, lakini hawajui kesho yangu. Naomba Yesu udhibitike wewe. Sema idhibitike wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninajua kuanzia sasa siku zao zinahesabika. Aliyegusa watoto wangu, aliyegusa kazi yangu, aliyegusa heshima yangu, sema kuanzia sasa naenda kupaza sauti yangu kuwashtaki wote walioninena mabaya, waliogusa watoto wangu, waliogusa heshima yangu. Hebu inamisha kichwa chako, mwambie Yesu, niko tayari Bwana, naomba kuanzia sasa nalituma neno lako liende, haijalishi ni jirani, haijalishi nani anayegusa watoto wangu, anayegusa biashara yangu, anayegusa afya yangu. Naagiza malaika kuanzia sasa wakasimame, wale wa kuharibu, hata wakuchinje ikiwezekana. Paza sauti yako, anza, ongeza sauti yako. Hebu nisameni kidogo, hebu nisameni, hebu nisameni kidogo, nisameni. Amen, amen, amen. Ninatamani tunakaa hivi kama fundi cherehani. Haleluya. Na tunapeleka hoja yetu hatujui, lakini sisi ni watoto wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Yaani maana yake ukichangamka neno linaenda aliendi. Kwa nini tunaomba kwa sheria na uwanja ni mkubwa? Haleluya. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, twende. Endelea, endelea, mwambie njoo, endelea.
Jiguse, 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 jiguse. Mwambie mashariki, achia watoto wangu. Kaskazini, achia biashara yangu. Achia haraka, achia pesa. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Mwambie Bwana niko mahali hapa. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Peleka mashtaka, peleka mashtaka, kasirika. Kasirika. Ita afya yako iliyofichwa, ita afya yako, ita afya yako, ita afya yako iliyofichwa. Ita, ita chochote kilichofichwa. Nasema ita chochote kilichofichwa. Iwe ni kazi yako imefichwa, iite. Pesa ita. Waraka ulioandikwa wewe ni wa kulia, ita waraka urudi. Waambie warudishe mikono yako. Waambie warudishe mikono yako, fanye biashara mpaka urudishe chenchi. Waambie warudishe mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Waachie kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Ita, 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 ita. Ita yoyote aliyekamata kazi yako, omba sauti. Kwa sauti lazima ungepigwa shoti. Bomoa kuta zote zilizosimama. Ongeza, ongeza sauti, ongeza sauti. Kamata mtesi wako, mkamate kwa nguvu zote. Mwite mahali aliko, mlete hapa. Kamata, ita mikono, ita. Ita kazi yako, ita biashara yako. Wakamate wanaocheza na biashara yako, wanaocheza na watoto wako, wanaocheza na heshima yako. Waite, waache hapa. Ita wote. Ita wote, hata wajifiche wapi, hata wajifiche njia panda, waite waje kwa jina la Yesu Kristo. Eti wamesema wewe ni wa kukaa ICU, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Ita washtaki wako, ita washtaki wako, ita washtaki wako waliosimama kwenye biashara yako. Waite washtaki wako waliojipanga kwa ajili yako, kwa ajili ya kuharibu watoto wako, kwa ajili ya kuharibu biashara yako. Waite hapa, warushe madhabahuni, wabaki hapa, warushe, waite wote. Amen. Hebu weka mkono wako namna hii. Na wewe mama, inua mkono wako, inua mkono wako. Sema, kama Mungu wangu aishivyo, naita washtaki wangu, washtaki wangu waliosimama kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Sema hata mahakamani, sema waje hapa. Mama wewe nikazie macho, nikaziweka mkono namna hii, sikasirike. Sema kama Mungu aishivyo, Walionishtaki mimi
Walionishtaki mimi na watoto wangu,
na watoto wangu, naachana huo waraka. Sema na uchana moja, mbili, mbili.
na uchana moja.
Naam, mimi.
Nani amesema?
Asante Yesu Kristo, naita fahamu zake. Amen. Nikazie macho mama yangu. Umeshtakiwa hujashtakiwa?
Nimeshtakiwa baba na watoto.
Sasa mbona panda juu haraka? Inua mkono wako juu. Nachokizungumza na kielewa. Inua mkono wako, sema waraka ulionibeba mimi au watoto wangu au biashara yangu au ndoa yangu, eti wakasema mimi na watoto hakuna kicheko. Sema nachana huo waraka. Sema nachana moja, mbele, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Inua mkono wako juu. Sema Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo. Wanaosimama kwenye biashara yangu, kasirika, sema nawaita. Sema watoke mahali waliko, hata kwenye mapango watoke. Sema baharini watoke, njia panda watoke. Sema njoo hapa. Sema nenda madhabahuni mara ya tano. Sema nenda moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Nikazie macho wewe. Nikazie macho. Nikazie macho. Nikazie macho tu. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yawe. Kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo, naenda kwa mganga wa kienyeji, nataka nichukue jina lako na biashara saloon, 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 biashara na saloon. Kwenye biashara, inamisha kichwa chako, naenda mpaka kwenye duka lako, nasema naenda kwenye duka lako, naenda mahali popote pale, yoyote aliyechukua jina lako, biashara yako, nikaenda kafichwa kwa mganga kienyeji, na bomoa hilo lango hiyo, na bomoa hilo lango, na bomoa lango, nichukue jina lako, nataka nichukue jina lako, nataka nichukue biashara yako. Maana yake unaenda kwenye biashara, unashinda pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, eti hakuna mauzo. Nasema waliozuia mauzo, aliyeweka wa kulinda geti yao lango, na mbomoa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo malango yanaenda kuwa wazi sasa, yanaenda kuwa wazi sasa. Kuanzia kesho wakienda ni kuuza, ni kuuza. Nasema naachia, navunja lango hiyo lango, alafu naachia wateja waingie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wateja wenye hela na sio wa mikopo, nasema sio wa mikopo, na waleta wote na wasogeza moja tatu ye. Asante Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, sema kuanzia sasa washtaki wote, walinzi wanaokaa kwenye biashara yangu, haijalishi ni wadudu, haijalishi ni wadudu wa chooni, sema na waondoa hapa, na waondoa hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema mteja akiingia hakuna kuondoka, lazima atanunua kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mama mmoja anauzaga mandazi, mtu anaweza kalipa kesh, yuko hapa tu atalipuka, anaweza kesh, mtu akafika pale akasema sitaki tena haya mandazi, ni sitaki tena haya mandazi. Sitaki. Nimekosea nini unanitukana?
Unafanya nini? Unafanya nini?
Inua mguu wako, sema kwa jina la Yesu Kristo, mainzi ya chooni yaliyotuma kwenye biashara yangu, Eti biashara yangu inanuka. Sema na kamata kule, kamata. Sema mainzi yote yaliyoko kwenye biashara yangu, sema na yalipua kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa natuma jina la Yesu Kristo kwenye biashara yangu, likafanyike manukato mazuri, si harufu mbaya. Hawa wadudu na wapasua kichwa, na pasua moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Wafanya biashara wako kama wangapi hapa? Wafanya biashara au tuwaombee Jumapili? Naam. Hebu sogea wewe. Sogea hapo hapo. Kwenye nikazie macho kwenye ulimwengu wa roho, napokea fimbo. Namchapa mbibi mmoja, mbibi mmoja anayesababisha mtu akipata shilingi 5,000 10,000 akiona lazima ipelekwe kwenye pombe. Sema kama Mungu aishivyo, iwe ni mume ni mtoto, akipata pesa wataleta nyumbani. Roho ya ulevi sikia, sema na wachapa wote wanaosababisha ulevi, sema na chapa, nachapa moja, kamata kule, kamata kule, sema na chapa moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu, tano, kwa jina la Yesu Kristo. Kamata. Haleluya. Unaweza ukajifunza kama yule pale, unaweza ukajifunza tu. Ulikuwa na mtoto wako wa kike ameolewa na heshima, vijana yaani wanapishana kuja nyumbani kuja kujieleza kwamba tumempenda binti yako, na wewe mama unasema mwaga sera, maana yake atakaye kuwa na fungu nzuri mwambie nenda naye. Unashangaa naondoka mara ya kwanza, ya pili, akirudi hakuna kuolewa, naye ni mlevi. Sema mlevi. Mtoto wa kike naye anakuwa ni mlevi wa ajabu. Alafu jua hao jamaa, nisameheni, unajua hao jamaa walivyo na ulinzi wa ajabu. Binti anaweza akalewa kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12, lakini hata mimba habebi. Hamjawahi kuona hiyo? Ipo haipo? Hey. Na saa nyingine wanamtenda wanavyojua wao, lakini mimba, lakini wewe ruka fence uone. Mainzi ya chooni. Nikazie macho na sema mamende kwenye draw. Ndo. Inua mguu wako, sema kwa jina la Yesu Kristo, mamende wa kichawi. Sema mamende wa kichawi. Sema na walipua kwa jina la Yesu Kristo. Na walipua sasa, watoke kwenye biashara yangu, watoke kwa jina la Yesu Kristo. Sema toka moja, mbili, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Amen. Amen. Hebu weka mic. Nakusikia unaongea mna taratibu. Unasema kila
Kila siku nikija kuna zile hizi za asali zinazunguka hapo kwenye biashara, alafu siku nyingine nikakuta 200 hapo juu kwenye makabati na mkia mandazi. Ndio mtumishi.
Haleluya. Tunaye Yesu, kimuita saa zote, muite mchana, usiku. Anaitika haitiki? Sasa kama anaitika tumueleze mambo kama, mwambie Bwana, wewe ulisema mimi ni wa mafanikio, si ndio? Ulisema kazi ya mikono yangu lazima utaibariki, si ndio? Na imebariki tena, ukasema kwamba utanijaribu. Utanijaribu, kaniambia nitoe zako, angalia kama ni fungu la 10 na maana yote ile na kutolea. Inakuwaje wadudu kama hawa mnyuki wajae kwenye biashara yangu? Inakuwaje? Sema kama Mungu aishivyo, Hawatakuja tena. Sema malango yote nimeyafunga kwa jina la Yesu Kristo. Sikasirika, sema nimeyafunga. Nikazie macho binti wewe, nikazie macho, nikazie macho. Sema na kama Mungu aishivyo,
Kama Mungu aishivyo, eti mnasema
eti mnasema nitoke mjini nirudi kijijini, nije nifanye uganga na uchawi.
nitoke mjini nirudi kijijini, Hey! Hey! Chapu.
Ndio lengo tu, hamna kitu kingine. Maana sema anaangalia miaka, wanaanza kukutesa, maana yake ukose kodi ya kulipa ya nyumba ya kila kitu, ukose useme bora nirudi wapi. Usiku anakunongoneza rudi, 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 rudi. Na inawezekana ukapigiwa hata simu ukaambiwa rudi. Sema Yesu asante. Mashahidi, wapelelezi wanaomuita, sema na wafeka kwa upanga kama ule wa Petro. Sema nafeka moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Imetosha.
Ina Bwana Yesu asifiwe.